Hapa ndio tuko na Murkomen ambaye wakati wa maandamano alienda akasema expressway imeharibika, anataka 700 million ikuwe allocated ya renovation ya expressway. Hata wheelbarrow imebeba murram haijaenda huko kwa hiyo barabara, pesa ilienda ikapotea hivyo. Huyo ndio minister na huyo ndio sasa bado anarudishwa tena akuwe minister.
Nataka kumuuliza swali.
So we are just by a litmus paper. We can only be used to test the color change. We know nothing in Kenya. Werevu wako kwa ofisi wanakula pesa, hakuna mtu anashughulika nao.
Asante sana Mr. Speaker. Swali yangu ni ukiwa na pesa, uchukue pesa yako uende kule nayo malaya, na uchukue pesa yako ununue nayo saa. Kwa watu wawili, nani pesa yake imemsaidia?
You are out of topic.
Umesema kwa nini nimekuuliza hivyo? Hiyo mambo ya mlele ya Kipchumba.
Okay, let me just explain myself.
It's okay. I'm sorry.
You are out of topic because I'm talking about the expressway.
Hiyo si nimekuuliza tu swali.
I've never talked about any somebody's watch. I've never talked about somebody's attire. I'm talking about the expressway.
It's okay.
That was
Continue, continue, continue.
Murkomen wanted 700 million to be allocated for the expressway, na hiyo pesa haikufanya kazi. Mimi hiyo ndio kitu nasema, sijaongea kuhusu mavazi ya mtu, saa ya mtu, kutongoza malaya, kutumia pesa yako, kutumia vile unataka. Hii naongea kuhusu pesa ya mwana Kenya ambaye anatoa tax, ilienda kufanya kazi na haijafanya kazi.
Bwana hapana. Shika yangu ni Hello.
Hawa ndio watu bado wako ofisi wanapoteza wakati, na ukikuja.